Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2025. Tunamuliza mwezi wa kwanza hivi tunaelekea kuumaliza. Sasa tuna jambo letu mwezi wa pili pale Green Melia Arusha, ambapo tutafanya conference ya kutoa huduma ya dharura. Kwa yote yule ambaye atapenda kujisajili, tembelea katika tovuti yetu ukiandika www.samequalitiesfoundation.org. Tunakukaribisha sana wewe ambao utatamani kuja kujifunza pamoja na sisi. Nikianza magazeti ya asubuhi ya leo, gazeti la Uhuru limeandika mkutano wa nishati waibua mabalozi wa uchumi nchini, lakini mambo yazidi kunoga usafiri reli ya SGR. Lakini nikiangalia katika gazeti hili hili la Uhuru kuna habari nyingine hapa imeandikwa diwani utekelezaji ilani CCM kuendelea kwa kasi. Habari unapatikana katika ukurasa namba 9. Nikihamia gazeti la Majira, habari kubwa iliyopewa kipaumbele hapa, ACT yashtushwa na uamuzi wa Marekani ni wa kusitisha kwa muda mikopo na ruzuku za kusaidia huduma za afya duniani, yashauri mambo manne kwa serikali. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini MARBURG yaua wawili, waisiwa 92 wawekwa chini ya uangalizi Kagera. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Tunazidi kusisitiza kwamba tuzidi pia kuwa wasafi, tunaye mikono yetu kwa maji tiririka popote pale utakapokuwa, lakini pia epuka kukombatiana na mtu, kushikana mkono, epuka kushika matapishi ya mtu, lakini pia haja ya mtu aliyoitoa kushika shika sio salama pia kwa afya zetu. Lakini pia tuzidi pia kutoa elimu kule mashuleni, lakini pia kwa watu ambao wanatuzunguka. Habari nyingine hapa, wadau wachangamkia mpango wa M300, lakini wafanyabiashara walia na utitiri wa kodi Tabora. Hayo yameandikwa katika gazeti la Majira. Lakini mwongozo wanaojitolea mbioni kukamilika nchini. Yes. Gazeti la Mwananchi, vigogo Chadema waenda fungate, ambapo imeandika wajifungia siku 7 kuweka mkakati utekelezaji wa no reform no election. Uchaguzi wa ndani Lissu Heche wakabidhiwa ofisi wakiwataka wanachama kuvunja makundi. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Katika gazeti la Mwananchi limeandikwa hivyo. Lakini shilingi trilioni 5 kupeleka SGR hadi Burundi. Vizuri sana, tunazidi kukuza uchumi wetu. Lakini pia vifungu vya uraia pacha vaenguliwa bungeni. Dodoma, spika wa bunge Daktari Tulia Ackson ameondoa baadhi ya vifungu kwenye sheria ya uhamiaji vilivyolenga kutoa utaratibu wa ardhi maalumu kwa Watanzania wenye uraia wa nchi nyingine, akisema vitaendelea kufanyiwa kazi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini Wasira, tuko tayari kwa mazungumzo si kuamrishwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Nikiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema hali tete DRC, ambapo Samia aongoza kikao cha dharura SADC, maiti zapatikana, balozi yashambuliwa, Marekani yaondoa watu wake. Endelea katika ukurasa namba 19. Lissu ataka bunge la dharura kufumua sera za uchaguzi. Hapo yameandikwa katika ukurasa namba 2. Ukitaka kusoma nunua gazeti lako ukapata kile ambacho kimeandikwa zaidi. Nikimalizia asubuhi ya leo na gazeti la Habari Leo, Tanzania yatabiriwa makubwa Azimio da. Rais Samia apongeza uwekezaji trilioni 33. Habari unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Ndumbaro aja na ubaya ubwela toa haki. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Nikimalizia na gazeti hili la Habari Leo hapa, CCM yaguswa kasi ya maendeleo Pemba. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Asubuhi ya leo nimemaliza na magazeti jinsi nilivyokusomea, natumaini umepata kuelewa vichwa angalau vya habari, lakini pia utaenda kununua gazeti lako kusoma kila ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti hayo. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kwa na matangazo haya, mimi hapa ninaitwa Pendo Golton, nizidi kukukumbusha kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwepo hapa Arusha Green Melia kwa ajili ya kutoa mafunzo ya dharura. Bye kwa sasa.